FG ya mtani wa jadi imeweza kuzua balaa katika viunga vya Msimbazi, nikimaanisha Simba Sports Club. Mara baada ya kufungwa na mtani wake, basi kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea. Taharuki imeweza kutokea katika baadhi ya viongozi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji inasemekana kwamba wamehujumu mechi. Sasa ni kina nani? Basi nisikilize mwanzo hadi mwisho. Bwana, goli tano zaondoka na watano katika viunga vya Simba Sports Club. Wachezaji watano wa Simba Sports Club akiwemo Henock Inonga, beki kisiki huyu wa Simba, lakini pia raia wa Kikongomani, na Clatous Chota Chama Mzambia huyu, wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi dhidi yao baada ya kufungwa na Young Africans mabao 5-1 siku ya Jumapili. Wachezaji hao wanatuhumiwa kuihujumu timu, kitendo kilichopelekea kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao dhidi ya mtani wake Young Africans. Maamuzi hayo yamefanyika katika kikao cha bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kilichofanyika jana jijini Dar es Salaam. Lakini pia chanzo cha uhakika kutoka Simba Sports Club kimeiambia Top Level TZ kuwa uongozi umeshapata ushahidi wa awali kuhusu tuhuma dhidi ya wachezaji hao na sasa imeanza uchunguzi wa kina ili kuweza kujiridhisha. Wachezaji hao watakuwa nje ya kambi ya timu ya Simba Sports Club mpaka hapo maamuzi mengine yatakapofanyika. Lakini kwa sasa wachezaji hao ambao wametajwa Clatous Chota Chama pamoja na beki Henock Inonga watakuwa nje ya timu, nje ya kambi mpaka pale viongozi wa Simba watakaporidhishwa na ushahidi ambao wameletewa kuhusiana na wachezaji hao kuweza kuhujumu timu yao katika dabi ya Kariakoo, nikimaanisha Yanga dhidi ya Simba ambayo ilifanyika siku ya Jumapili. Chanzo hicho kimesema huenda leo klabu ya Simba ikatoa taarifa ya wazi kwa umma juu ya maamuzi waliofikia kuhusu wachezaji hao au wasitoe, ila wahusika wamepewa taarifa. Maamuzi mengine ambayo yalifanyika hii leo ni kuhusiana na kufutwa kazi kwa kocha mkuu Robertinho Vieira, lakini pia kocha msaidizi, kocha wa viungo, ambapo kwa namna moja tayari taarifa hiyo sisi kama Top Level ambao tumepata taarifa kama hizi hapa, ambapo tunapata taarifa kama hizi hapa tunakupenyezea. So kwa sasa tumekuletea taarifa kuhusiana na goli tano zaondoka na watano pale pale Simba Sport Club.